Watanzania na wanachama wa CHADEMA kwa ujumla wametakiwa kutokuwa na hofu juu ya hali ya mbunge Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliyeshambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana, kwani afya yake inazidi kuimarika. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa chama hicho taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe wakati akizungumza na waandishi wa habari na kuelezea juu ya hali ya mbunge huyo ambaye amekuwa naye bega kwa bega katika kusimamia matibabu yake jijini Nairobi nchini Kenya. Amesema ni maajabu makubwa na muujiza kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kunusurika katika shambulio, kwani bila nguvu za Mwenyezi Mungu hali yake ingezidi kuwa mbaya.
Lakini fahamu zake ziko timamu kabisa, akili zake ziko timamu kabisa, ufahamu wake uko 100%. Hiyo napenda niwahakikishie Watanzania. Kwa hiyo msiwe na hofu, mashine yetu itarudi barabarani ikiwa sahihi na timamu kabisa. Na niseme tu, hata madaktari wanasema ni miujiza kwa mashambulio yale, mtu akatoka salama bila nerves zake kuwa zimekatwa katwa na risasi. Hakuna nevu yake hata moja imeguswa na risasi. Kuna maeneo mengine risasi imepita juu na nyingine ikapita chini, nevu ikabaki katikati na ninginia yenyewe kama ule waya pale. Kwa yote ni mipango ya Mungu, sio kazi yoyote ya daktari. Kazi ya kwanza iliyofanyika kwa wale ambao tunamwamini Mwenyezi Mungu, tunaamini kweli Mungu ndiyo mwenyewe anaweza kupanga hatima ya mtu aondoke duniani siku gani.
Akizungumzia juu ya serikali ya Tanzania kupitia waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kumgharamia gharama za matibabu Mheshimiwa Lissu popote pale duniani, Mheshimiwa Mbowe amesema kuwa serikali ilishasema uwezo wake ni kumpeleka Mheshimiwa Lissu katika hospitali ya Muhimbili mpaka pale madaktari watakavyoona kama inabidi apelekwe nje ya nchi.
Waziri Ummy Mwalimu anayesema serikali iko tayari kumtibu kokote, na Spika Ndugai na katibu wa bunge walikuwa kwenye kikao kile, wakasema sisi hatuwezi kumpeleka nje ya nchi, tuko tayari kumpeleka hospitali ya Muhimbili. Kama akishafikishwa Muhimbili, Muhimbili wakakubali huyu mgonjwa akatibiwe nchi za nje, atapelekwa nchi za nje, lakini atapelekwa India. Si mnanielewa jamani? Ikawaambia kwa hali ya mgonjwa ilivyo hapa, tunampeleka kwa hospitali nyingine, hiyo hospitali nyingine ikampeleke nje, huyu atakuwa yuko hai, usalama wake uko wapi? Spika akasema, Bwana Mheshimiwa Mbowe, kama wewe unaona unataka kumpeleka Nairobi na timu yako na watu wako, basi mpelekeni, sisi tunanawa mikono, jambo hili halituhusu. Kauli hiyo imetoa spika, ikathibitishwa na Waziri Ummy Mwalimu, naibu spika alikuwepo, katibu wa bunge alikuwepo. Kikao tumekaa hospitali ya General Hospital Dodoma.
Akitolea ufafanuzi kuhusu Mheshimiwa Lissu kupewa ulinzi na Rais Uhuru Kenyatta kwa kuwa wanamuunga mkono katika mbio za urais nchini humo, Mheshimiwa Mbowe amesema kuwa wao waliomba ulinzi kwa hospitali, hivyo sio jukumu lao kujua ulinzi umetoka kwa nani.
Kuhusu swala la security ya Lissu, wajibu wa ulinzi ni wajibu wa serikali yote katika nchi yote. Sisi hatukwenda kuomba ulinzi wa Lissu kwenye chama cha Jubilee au serikali kwa sababu ni ya tunaiunga mkono au tuna ushirikiano nayo wa kisiasa. Tumeomba utawala wa hospitali ya Nairobi kwamba ili mgonjwa wetu awe salama tuna demand apewe security. Sasa wao wamechukua serikalini, wamechukua kwa private company ya ulinzi na usalama, hatujui. Ila tumeletewa walinzi wa kutosha 24/7, yani masaa 24 wanamlinda Lissu. Sasa wamewatoa serikalini, wametoa wapi? Sisi hizo details sio zetu. Wala kazi ya kuomba ulinzi kule haikuwa kazi yetu. Sisi tumeomba ulinzi kwa utawala wa hospitali ya Nairobi, kwa CEO wao. Naye nakakana bodi yake wakazungumza kwa serikali, sio wamefanya nini ama ni wao kwa wenyewe, sielewi, lakini kwa kweli tumeletewa walinzi waliokamilika kwa njia zote. Kwa hiyo nina imani kwamba maisha ya mtu yatasimamiwa na serikali yote atakayoingia madarakani. Kwa hiyo tunategemea hata ikiingia serikali nyingine ya NASA watakuwa na wajibu huo huo wa kuisimamia haki na usalama wa kila raia aliyeko Kenya, hata wageni walioko Kenya. Kwa hiyo hatutegemei kwamba ulinzi wa Lissu utakoma kama bado atakuwa hospitali wakati wanafanya uchaguzi, kama bado atakuwa hospitali, maana inawezekana ikawa ameshahama pale au ameshapona. Kwa hiyo hayo ni majaliwa, tumwachie Mwenyezi